Hapa kwangu. Oye! Watoto wazuri oye! Wasomi wangu bomba. Mwah. Yaani kwa tabasamu nililokuwa nalo leo kutokana na mapenzi makubwa ya kwenu kuhusu ujio wetu. Mimi niseme wanangu, inawezekana hata maneno mshanimaliza kwa tabasamu lenu. Watoto ye! Lakini hata hivyo maneno yote yameshaisha. Uongo kweli? Hivyo hapa bado hamjaelewa tu watoto wazuri. Mtamwangusha diwani? Eh? Sitegemei. Angusha mama mbuzi. Wakati mmesema nyinyi wenyewe tu kujua, mimi nilikuwa nasikia mnasema nakuja kila siku kwa mapenzi makubwa na nia yake hii moja, msome, sio kinginewe. Hata sisi tumekuja sababu mfanyaje? Msome. Sijui mnanielewa? Lakini tulikuja, mliniambia mnampenda sana Mheshimiwa Rais. Uongo kweli? Kwa sababu ya mabilioni anayoshusha shule. Lengo lake msome. Zamu yetu wanawake ishafika sasa. Mama Samia aje Mama Samia mwinginewe. Uongo kweli? Lakini kuna jambo mlisema bado ninalikumbuka. Mlimwambia dada Zainabu ule kabonge kabonge kafupi.
Changamoto yetu kubwa ni bweni. Mheshimiwa Ndaro, nadhani siku ile hali halisi uliiona.
Niliona mwanangu.
Changamoto ya pili, bwalo, sehemu ya kulia chakula. Watoto tunalia chakula chini ya miti ambapo si salama. Unaweza umekaa chini ya mti, nyoka kadondoka toka juu. Umeona eh? Changamoto ya tatu, maji. Yaani kwa sisi tuliolala bweni ile hapa, jumba la dhahabu, hatuna maji. Kwa mfano, usiku mimi nimebanwa, itabidi niende kule bweni la form 5 kule juu kule kuchota maji. Sasa ni usiku, mimi peke yangu siwezi nikaenda. Na ukiangalia hii shule haina hata uzio kusema labda itakuwa salama. Umeona? Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mtufanyie maji. Jikoni kule hamna bomba la maji. Hapa bwenini kwetu hapa hatuna bomba la maji. Mota zipo lakini mabomba hatuna. Swala tatu, vyoo. Mheshimiwa Dalu, siku ile hali halisi ya vyoo uliiona. Umeona?
Niliona mwanangu.
Ehe. Vyoo, yani sasa sisi hapa kwa tunaona jumba la dhahabu tuna matundu matatu ya vyoo. Wanafunzi tupo zaidi ya 100. Umeona? Tunalala jumba la dhahabu. Sasa asubuhi wote itabidi wote tuoge tuwaipepo. Vyoo vichache, mabafu hamna. Tunaogea nje, umeona? Yaani hapo tunakula hapo tunaoga. Umeona? Changamoto ya nne, vifaa vya michezo.
Changamoto ya nne,
Vifaa vya michezo. Mimi ni mwana michezo. Lakini ukiangalia nenda uwanjani kucheza, jezi anaovaa mwanaume anavaa mimi. Yaani jezi ambayo anavaa mwanaume ndio ninayovaa mimi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mtufanyie, yaani Mheshimiwa Mchengerwa ni kiongozi wa michezo, tamaduni na sanaa, sio?
Alikuwa
TAMISEMI, sio? Lakini alikuwa kwenye michezo.
Akaja utalii, ndio juzi rais akamteua kuwa waziri wa TAMISEMI.
Umeona? Umeona? Basi tulikuwa tunaomba swala mavazi ya michezo, vifaa vyote vya michezo mtusaidie. Yangu ni hayo.
Hapa ndo mahala wanapolala wanafunzi wa form 5, form 6.
Form 6.
Mabweni haya kwa haraka haraka yapo manne, lakini mazingira ndo kama hayo mnayoyaona, hayapo sawa. Kwa kweli inasikitisha. Kilio hiki kimfikie mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Rufiji Mohamed Omar Mchengerwa. Kilio hiki umfikishie Mama Samia, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kweli mimi kata ya Mgomba katibu nimekerekwa kwa hali kama hii, japo viongozi wameiona kwa siku za nyuma na taarifa walitoa, lakini na mimi vile vile kwenye kata yangu nakuwa na aibu, changamoto kubwa vijana wakiwa wananilalamikia. Nimeomba msafara wa wilaya, mwenyekiti wa wilaya na msafara wake waje kuona tena kwa mara nyingine kwa taarifa ya kutoka kwenye kata hii. Ndio leo imefika hapa, vijana tumewaona, kero wametoa na viongozi wametupa matumaini, lakini nasisitiza Mheshimiwa Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunakuomba yani sichukue miezi mitatu kama inawezekana, ashushe miela hapa. Bweni hawana.
Wa msafara, mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake pamoja na kamati yangu ya utekelezaji ya wilaya. Hapa tupo kwa watoto wa kike. Tumeshaanza kukagua mabweni tujue watoto wetu wa kike wanalala wapi. Lakini hapa tumekuta matundu matatu tu, wakati wanafunzi wako karibia 100 na. Sasa kwa sababu diwani wa kata yupo, viongozi wa chama wapo, tunatoa maelekezo na rais wetu anatusikia, diwani wa kata yuko hapa, na nimepata historia kwamba nyinyi watoto hapa mnaongoza, mna division 1. Sasa tunawakatisha tamaa, vyoo vichafu tutapata tena. Lakini sisi tumekuja kama kina mama. Mama mtoto anauma, na ndio maana tukasema potelea mbali, tunaendaje kwenye mkutano hatujawakagua vyoo. Sasa sisi tumelichukua, na mwenyekiti wangu ni mjumbe wa kamati ya siasa amelichukua. Watoto wetu someni vizuri, tumeona tuwasikilize. Tusingeweza kutoka na msafara wa mwenyekiti, hatujui sisi kama mama zenu watoto wetu wanalala wapi. Basi nimuombe mwenyekiti aseme maneno machache. Watoto wetu sisi tumeshayachukua. Nafikiri sasa sisi tumeshachukua. Haki ya umoja wa wanawake ni kuangalia watoto wetu. Tunasema mfaulu, mtafauluje? Hapa division 1 ni nyingi. Tusiwakatishe tamaa watoto wetu kwa ajili ya vyoo. Serikali hii Mama Samia anatoa fedha nyingi, mbunge wetu anafanya kazi nzuri, lakini na diwani wetu wa kata anafanya kazi nzuri. Sisi wa mama zenu tumeyachukua haya. Baada ya kusema maneno machache wanangu.
Milioni 180 zimewekwa pale, serikali hiyo imewekwa pale, na sisi nguvu zetu pia tumechangia. Nafikiri niliwaonyesha zile nikuonyesha mheshimiwa mwenyekiti. Lakini wametaja changamoto wale ya vyoo. Mimi nilipenda pale mheshimiwa mwenyekiti na mwenyekiti angekuwepo. Vile vyoo zipo tundu 12. Ukiachia zile tatu walioonyesha, zipo tundu 12 za hapa nyuma. Nilikuwa namuuliza mwalimu, kwa nini hizi mmewakataza na watumie hizi tatu? Utaratibu huu umeanza lini? Mwalimu akasema hapana, hatujawakataza. Hizi tatu tumewaambia kipindi cha usiku wasije huku kidogo mbali, watumie hiki. Lakini kipindi cha mchana wanatumia huku. Wanawake wale wanafunzi wale wa kike wana tundu 5, kile choo kipya. Wana tundu za kutoa huduma, lakini kimoja kwa ajili ya kwa ajili ya special case ya wanawake. Sijui mmenielewa vizuri. Kwa hiyo changamoto ipo, lakini sio kama walivyoeleza watoto kihivyo. Ila mpaka hivi ninavyozungumza wale wameshapokea shilingi milioni 155 kwa ajili ya ujenzi wa bweni litakalobeba wanafunzi 80. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kwa kusema usiwe na hofu na Mgomba. Mgomba ipo salama na ina upendo mkubwa. Sisi tunashirikiana. Mambo madogo madogo yatabaki kuwa madogo madogo. Na kama mtu anataka kujificha kwenye kichaka hicho cha uchaguzi, kumbe yeye ana nia yake, yeye kama yeye ya uovu wake, Mungu atamuumbua tu. Sisi Mgomba tupo salama, nikuhakikishie salama, na tunashirikiana. Na kwa vile kata yetu ni miongoni mwa kata zitakazoingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, subirini tutakachokifanya sisi, tutakavyoipendezesha CCM katika kata hii. Baada ya kusema hayo, niwashukuru, nikushukuru mwenyekiti, karibu tena baada ya mkutano Mgomba.
Kutoka nyanda za juu mpaka pembezoni mwa bahari. Hii ni Ikwiriri Center, tumekuweka kwenye ramani.